Promover TV, a home of testimonies.
Kwa hiyo ilikuwa kwamba kama usipoacha kuhubiri na kukemea mambo yetu, lazima tukuue, lazima tukuhamishe, lazima tukuachishe kazi au tukuhamishe, utahama tu. Kwa hiyo ikawa inaambatana sasa kwa mazingira yale, watu wakawa naibuka. Ikafika mahali viongozi wa serikali wa kijiji hicho wakawa naingilia kati, kwa sababu baadhi ya wazazi wakawa sasa wanawalalamikia kwamba haiwezekani, kama ni watumishi wa Mungu, kwa nini kila siku, kwa nini kila siku wawaombee, kwa nini kila siku mapepo? Ikawa vita ya kata nzima. Lakini nashukuru Mungu, nilikuwa nasikia amani na nilikuwa natoa nguvu kila itwa pale. Kwa hiyo tukaendelea kupigana hivyo, Mungu akatusaidia. Wakati fulani ikatokea sasa, ikawa wanakaribia kufanya mtihani wa kidato cha pili, yule mtumishi wa Mungu Veronica ambaye sasa ni mtumishi wa Mungu Mikaya, na yule mwingine ambaye alikuwa kidato cha nne. Wote walikuwa na vita, kwa sababu huyu mwingine pia, huyu wa kidato cha nne alikuwa anasoma shule fulani Mwanza, na baba yake alikuwa amehamia hapa kijijini kwetu. Kwa hiyo alivyoona namna ambavyo neema ya Mungu ipo kanisani kwetu, na alikuwa ni fundi tu, alikuwa haabudu kanisani kwetu, ila alikuwa mara kwa mara anasikia tukiwa tunaendelea na ibada. Sasa na shuhuda mbalimbali alizosikia, kwa akagundua akakumbuka kwamba ana mtoto wake ambaye ametembea sana naye kwa waganga wa kienyeji kule Mwanza, na imefika mahali wamemkatia tamaa, masomo asomi, amebaki nyumbani na ni mgonjwa. Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji, alikuwa ni mgonjwa kweli kweli, maana alikuwa na mavidonda kwenye macho, shingoni, ngozi iliharibika ikawa kama vile ya mamba au kenge. Kwa hiyo sasa siku moja akanifuata akasema kwamba bwana, nina mgonjwa yuko kule, akanieleza jinsi ilivyokuwa, akasema lakini naamini anaweza kafunguliwa hapa. Nikamwambia mlete. Akamfuata akamleta. Kwa hiyo naye alikuwa anakaa nyumbani kwangu kipindi hicho, maana aliniomba akasema sasa nyumbani, yeye alikuwa ni mgeni na ni mpangaji, akawa ana nafasi ndogo ya kukaa pale nyumbani. Kwa akasema sasa naomba akae nyumbani kwako. Baadaye alipofunguliwa kapona kabisa, akawa mzima. Na mimi kwa sababu nilikuwa wakati huo ni mwalimu, ni makamu mkuu wa shule, kwa hiyo nilimsaidia kutafuta nafasi ya kusoma, akawa anasoma, amejiunga ile shule. Kwa hiyo alikuwa sasa kipindi cha vita ya huyu, naye akawa ni miongoni mwa wenye vita, vita kubwa. Na wakawa wanasema kwamba huyu naye umetunyang'anya, umezoea kutunyang'anya watu wetu wote tuliokuwa tumewateka, tunaona unazidi kuwanyang'anya, tunazidi kutunyang'anya, sasa hatutakubali. Kwa hiyo na yeye sasa akapita kwenye vita. Sasa ikawa ni kipindi cha kufanya mitihani, akashindwa kufanya kwa sababu ya yuko kwenye vita hiyo.
Praise the Lord. Promover TV, incorporating with Pastor Amiel Katekela Ministry, presenting the Pastor Katekela Abroad Tour. This is a gospel tour in foreign countries, including USA, Canada, and Austria. This tour is from the end of 2024 to the beginning of 2025, whereby Pastor will be visiting the country purposely to preach, pray, make intercession, and also to have individual prayers to people. The target is to all people who are thirsty of the true gospel of revival for the churches in the USA and other countries. If you need him in your church, please let us know in advance. Also welcome to make your donation to enable this visit, because more than 3,000 USA dollars still needed for the travel. Send your offer to this number, M-Pesa Tanzania, +2557 66637238. Registration name, Eric Mosiga Audax. For more information, please call us and keep following Promover TV on YouTube. May you be very blessed.
Hazina mamlaka juu ya watu hawa, bali utukufu na heshima yako Mungu itatawala kwa jina la Yesu. Kila mwenye pumzi na aseme amen.
Amen.
Sasa wakazusha. Nakumbuka kuna mtumishi mmoja ambaye alikuwa tunaabudu naye. Sasa alitoka kanisani kwa sababu ambazo anazijua yeye, baada ya ile vita na baada ya neema fulani ya kujifunza vitu kadhaa, akaamua kutoka kanisani. Sasa alikuwa yeye ni afisa elimu kata. Sasa washauri wakawa ni wengi, na wale wazazi wakawa naenda mara kwa diwani, mara kwa viongozi wa serikali, wakiwa wanashtaki juu yangu kwamba kwa nini kwanza ametunyang'anya watoto, kwa sababu ilikuwa inatokea wakati mwingine wakisha kuja pale nyumbani kwa sababu ya huduma ya maombi, wanaweza kalala siku mbili moja ngapi, baadaye wanarudi. Kwa hiyo ikawa ni kesi kwamba shetani, mimi nilijua kwa sababu shetani aliamua kufanya vita kupitia wanadamu. Kwa hiyo akainua vita kupitia watu kwamba mara anakana watoto wetu, mara hivi na vile. Vita ikawa kubwa. Sasa siku moja nakumbuka nilipata taarifa, kwa sababu kadri tulivyokuwa tunaendelea kuomba Mungu alikuwa anasema na mimi sana. Lakini siku moja nikawa nimepata taarifa kwamba kuna vita inakuja juu yako. Lakini Mungu akasema niko pamoja na wewe, usiogope, niko pamoja na wewe. Ila iko vita inakuja, liko jaribu kubwa linakuja. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimeenda wilayani kwa ajili ya shughuli za kiofisi. Nimerudi jioni kwenye mida ya saa 1 hivi, nikapigiwa simu na OCS, kwa maana ya OCS wa kituo cha polisi. Akaniambia tunakuhitaji. Hapo sasa mitihani imefanyika, wale watoto wawili wakawa hawajafanya ile mitihani kwa sababu ya kuwa kwenye vita muda wote huo. Sasa akaniita, nikaenda. Kwanza kabla nilikuwa sehemu jirani na nyumbani. Sasa akaniita, akawa amenipigia simu kwamba ninakuita, nina shida na wewe. Nikamuona alipokuwa barabarani, akasema nina wito na wewe kituo cha polisi, lakini pia kuna msichana yule wa form 4, kuna msichana ambaye inaonekana hajafanya mtihani, yupo? Nikamwambia yupo, na alikuwa yupo nyumbani. Akasema naye tunamhitaji pia. Akasema sawa. Wakaniita kituo cha polisi, wakanihoji, kwa sababu ni jambo ambalo walikuwa hakuna ambaye alikuwa hajui. Yaani polisi walikuwa wanafahamu. Maana kabla ya vita ya huyo binti pia kipindi cha nyuma nilikuwa napata shida pia. Yaani mimi ilikuwa siwezi nikafanya ibada ya mkesha kanisani. Yaani wakati kwenye makanisa mengine yanayonizunguka wana vyombo na wanafanya ibada kama kawaida, lakini ilikuwa haitokei wao wakazuiliwa kufanya ibada na wakanyang'anywa vyombo. Sasa mimi ilikuwa nikianza tu hata kama ni mapema saa 2, saa 3, kabla ya saa 4 vyombo wanafuatwa, mara unapiga kelele, mara hivi na hivi. Saa nyingine wanakamata pa mixer. Na mara kadhaa nimekuwa nikiifuata pale kituo cha polisi wakidai kwamba watu wanalalamika kwamba mnapiga kelele hivi. Nilijua mimi kwamba ni vita ya shetani kupitia watu wanaotuzunguka. Na ukizingatia ni eneo ambalo wengi wanaamini juu ya matambiko, mazindiko, mizimu na uganga wa kienyeji. Watu wa eneo ile wengi wanaamini huwezi kufanya biashara bila uganga, huwezi kufanya kazi, kilimo, mifugo, na kuna eneo ni jamii ya wafugaji pia. Kwa sasa tunapokuwa tunaomba na kuhubiri na kukemea juu ya hayo, vita ilikuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo nilijua kwamba hii ni vita yangu. Kwa wakawa wanakamata, wanaenda pale tunarudisha hivyo, wanajaribu kutuambia hamtakiwi kuomba. Ilifika wakati wakanifungia kabisa ibada za usiku, hata kama ni kuanzia saa 1 hapa mpaka saa 4 nikawa siwezi kufanya ibada pale kanisani. Lakini ukiangalia watu wengine wanafanya ibada na mikesha saa nyingine mpaka asubuhi. Nikabaki sasa ni vita yangu, maana siwezi nikawatazama wale, nikajua hii ni vita yangu. Kwa hiyo polisi wakawa nilipoenda kituo cha polisi baada ya kukamatwa na yule binti, wakanihoji, nikawaeleza, na kwa sababu ile vita walikuwa wanaijua, nikawaeleza jamani, hakufanya vita kwa mtihani kwa sababu alikuwa ni mgonjwa. Wakamwandikisha yule binti akajieleza, na mimi wakanichukua maelezo. Sasa yule binti wakamrudisha nyumbani. Akarudi nyumbani, mimi nikabaki pale kituo cha polisi, na asubuhi yake wakamkamata mzazi wake na huyo binti.
Na yeye wakamchukua maelezo. Hivi ninavyoongea wale ambao walihusika wanathibitisha haya. Wakawa wamemchukua maelezo. Ile asubuhi nikaambiwa nitakiwa muende wilayani, kituo cha polisi cha wilaya. Mimi nilikuwa na amani sana kwa sababu nilikuwa nimepata taarifa mapema kwamba vita inakuja, lakini usiogope, niko pamoja na wewe, wala usihofu, nimeruhusu haya ili kukujenga katika utumishi na kukuimarisha zaidi. Kwa hiyo nikawa nina amani moyoni mwangu. Tukaenda na gari la askari mmoja mpaka wilayani. Ilipofika wilayani habari zilikuwa zimefika, ukizingatia kutokea kabla ya hiyo siku bado walikuwa kuna maneno, ukizingatia ile kama nilivyotangulia kusema kwamba tulikuwa tuna huduma yetu pale kanisani, namwambia mara hiyo ni huduma ya Kifrimasoni, mara hivi na hivi, mara hivi. Kwa hiyo vita ilikuwepo kabla, ile shetani alikuwa anatafuta mlango. Kwa hiyo nafika tu wilayani naambiwa wewe ni mwalimu, umewachisha wanafunzi wasifanye mitihani kwa sababu ya masuala ya imani. Sikupata shida kwa sababu nilikuwa naelewa. Tukaendelea hivyo, wakanichukua maelezo, nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu na siku ya nne nikiwa ndani. Wakati huo wakawa ikawa ni shida hata kupata mdhamana, kwa sababu nakumbuka kuna mwalimu alinifuata kwamba nidhamini, wakasema hapana. Mimi nilisikia Mungu ananiambia kwamba usihangaike juu ya hayo, nyamaza kimya, mimi nitafanya njia. Kule nyumbani wakaendelea kuomba, wakaendelea kuniombea. Kwa nikiwa huko kituo cha polisi wilayani Biharamulo, nikapata taarifa kuna mtu mmoja of course neema ya Mungu ikiwa juu yako watu hawawezi kufanyaje kukutupa. Nakumbuka kuna askari mmoja rafiki yangu ambaye tuliwahi kusimamia naye mitihani kituo fulani, kwa alinielewa nimeokoka na ni mtumishi wa Mungu, na alishangaa sana kuona kwamba nimekamatwa niko pale wilayani. Sasa baadaye akaniuliza imekuwaje, nikamweleza, na alikuwa zamu wiki hilo. Kwa kuna wakati mwingine alikuwa anaweza akanifavor kwa sehemu. Kuna wakati mwingine nilimuomba niwasiliane na watu wa nyumbani. Nikawa nimepiga simu sasa nyumbani kuwasalimia dakika chache ambazo nilikuwa nimesaidiwa ile simu. Ndipo nikaambiwa kwamba huku kuna vita. Wale vijana ambao walikuwa wameenda kubeba mabanzi polini jana, sasa ni kesho yake sasa, wanaambia jana walikuwa ni wagonjwa wote wanne, walikuwa sita, wengine hao wanne walikuwa ni wagonjwa mithili ya mauti, lakini hao wawili wakawa na afadhali, ijapo bado na wenyewe walipofika baadaye kijijini na wenyewe wakawa wameugua. Kwa hiyo wakaniambia kwamba yani jana tumepigiwa simu na mmoja ambaye alikuwa na nafuu kwamba kuna watu huku ni wagonjwa hawawezi kutembea na ni wagonjwa hoi, kimbia mlete maziwa na mje na pikipiki. Kwa wakatafuta pikipiki haraka haraka kukimbia kuwafuata. Walipofika wakakuta hawawezi kukaa kwenye pikipiki, hawawezi ikabidi wakawa na wanambeba mtu mmoja kwenye pikipiki mgonjwa. Zilienda pikipiki kama tatu hivi, tatu kama nne kama sijakosea, tatu au nne. Wakawa wameenda sasa, zilikuwa nne kwa sababu watu pia walikuwa ni wanne, wale ambao walikuwa hawawezi kabisa. Kwa hiyo kilichokuwa kinatokea ni kwamba walikuwa hawawezi kukaa kwenye pikipiki. Kwa hiyo wanambeba, wanamkalisha kwenye pikipiki, lazima apawe na mtu wa kumshikilia. Usiku sasa, kwa sababu muda ulikuwa umeenda, ilikuwa ni jioni, wakawabeba kule, wakawaza tuwapeleke hospitali, tupeleke, mawazo yakawapeleka wapeleke kanisani. Wakajua hii ni vita. Nadhani ni Mungu aliwasaidia, kwa sababu ukweli nilikuja kujua taarifa, tulikuja kujua ukweli baadaye kwamba kama wangethubutu kuwapeleka hospitali walikuwa ndo kifo chao. Kwao wakaenda moja kwa moja mpaka kanisani, wakawalaza kwenye madhabahu, wakaanza kuomba wote wanne, wakaanza kuomba. Yaani ni kwamba kwa ushuhuda ambao nashuhudiwa na wale waliokuwepo, maana walikuwa wamekata tamaa, lakini walikumbuka neno moja tu ambalo Mungu aliwahi kusema, akasema kwamba kipindi kile wakati wanasema Freemason si na shetani akawa na winda afanye vita na baadhi ya washirika kanisani ili amkini akifa mtu waseme ametoa nini kafara kwa ajili ya kupigana vita. Sasa Mungu akaja kusaidia kwamba hapata tokea mauti katika madhabahu hii, ili kumpa shetani nafasi ya kuendelea kufanya vita. Kwa hiyo tukawa tumeshika na wakashikilia hilo neno kwamba Mungu alisema kwamba hapana mauti katika madhabahu. Kwa hiyo wakaendelea kuomba omba omba wakiamini hivyo kutoka mida ya saa 3 saa 4 hapo mpaka saa 7 ndipo kwanza kilichowafanya waendelee kutiwa nguvu zaidi, mmoja kati ya wale pepo zikadhihirika, akasema kwamba eti wanasema kwamba wamekula uyoga, wametula sisi makata, kwa sababu ni ajenda tulipitia tu kwenye uyoga, ilionekana wamekula uyoga, lakini ilikuwa ni ajenda yetu ya muda mrefu, na ajenda ilikuwa inaambatana kwamba yule mtumishi kule asirudi, akiwa huko huko kutokee shida nyingine. Kwa hiyo lengo letu yule kule asirudi, maana kama wakifa washirika kanisani itaonekana kwamba hii kanisa linaua watu. Kwa hiyo kujumlisha vita ya awali na hayo yatakayotokea ambayo ilikuwa imekusudiwa yatokee, kwa vita ingekuwa ni kubwa zaidi juu yangu. Sasa ikawapa nguvu kwamba kumbe ni shetani. Ikabidi waongeze nguvu kuomba kuomba kuomba, kufikia muda ya saa 7 usiku wakawa wamefunguliwa, wakawa wazima, na kesho yake tena wakaenda kubeba mabanzi. Kwa hiyo wakawa wanashuhudia kwamba vita ilikuwa ni kubwa, lakini tunashukuru Mungu amesimama. Kwa hiyo tena wakawa wananiambia kwamba kuna kitu pia Mungu amesema na sisi kwamba maana tulikuwa tunatafuta kwamba tufanye nini ili kuja huko kukukomboa au kukutoa, lakini Mungu ametuambia kwamba atashughulika mwenyewe. Nyinyi endelea kumwombea na endelea kuomba na maandalizi ya jukwaa huko kwa ajili ya mkutano, yeye atatoka tu. Kwa hiyo Mungu amesema na sisi huko kwamba usiogope, na sisi ametuambia tusiogope, eti atakutoka. Ni yeye ameruhusu hayo kwa sababu yalikuwa yamepangwa muda mrefu. Shetani anajipima, lakini Mungu amekusudia ajidhihirishe. Kwa hiyo nikatiwa moyo na nikaendelea kukaa huko. Mungu akainua watu. Kainua, tukashangaa wakaja maafisa wangu wa pale wa idara ya elimu sekondari, wakaja pale kufuatilia nini kinaendelea. Nashukuru Mungu, wakawa wanasema tunamfahamu huyu mtumishi wa Mungu, hatuamini kama anaweza akafanya hivyo. Kwa sababu kabla ya hapo walikuwa na historia pia, kuna watu wengi wamefunguliwa. Kuna mwalimu mmoja alikuwa na mtu muda mrefu haendi kazini, alikuwa anaugua miguu hii inawaka moto, utafikiri amechovya kwenye moto au kwenye maji ya moto, na alikaa muda mrefu bila kufanya kazi. Alitembea kwa waganga, alitumia mali nyingi kwa ajili ya kutibisha, lakini haikuwezekana. Alipokuja kanisani tukamwombea, akawa amefunguliwa. Kwa hiyo walijua Mungu anafanya mambo kadha wa kadha pale. Kwa hiyo wakawa wanasema hapana, hatuamini kama anaweza kafanya hivi. Kwa hiyo yale mashitaka na ule uvumi hawakuamini. Baadaye akajitokeza mmoja wa maafisa, na mpaka sasa hivi ndiye afisa elimu aliyembadili afisa elimu aliyekuwepo wakati mimi nakamatwa. Alikuja hapo hapo katani kwetu, ni afisa elimu kata. Ni mtu ambaye alikuwa ameokoka, ilibidi anidhamini, wakawa wamenitoa. Sasa wakati wamenitoa, wakati huo kumbuka nilikuwa naendelea na masomo ya Biblia. Jumapili yake kabla sijakamatwa, kabla ya Jumatatu kukamatwa, nilikuwa nimeaga kanisani kwamba Jumapili ya wiki, Jumapili ijayo tulikuwa tunaenda Arusha kwa mtumishi wa Mungu Egon Fak, kama unakumbuka, ndiko tulikuwa tuna graduate kule. Kwa nilikuwa nimeaga kwamba tunaenda kwenye graduation, tulikuwa tumepanga tayari safari na mikakati, tulikuwa tumejiorganize wachungaji wote, tulikuwa tunasoma pale Ushirombo, watu kama 40 na kitu hivi wachungaji. Kwa hiyo nilikuwa nimeaga kanisani kwamba Jumapili naenda kugraduate. Shetani akawa amepanga kwamba nisiende kugraduate, ndio maana matukio yalikuwa yamepangwa ili nizuiliwe nisiende. Lakini nilikuwa na imani moja, Mungu akaniambia kwamba mimi nikisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Kwa hiyo nikawa na imani hiyo. Wakati tumeweka ndani, Anawaambia watumishi watu wengine ambao walikuwa mle ndani na yule mzee tuliyekuwa tumekamatwa naye. Nikamwambia mimi najiandaa kwenda na safari ya Arusha. Akasema itakuwaje, mbona sasa siku ya tatu hii, siku ya nne bado hali haieleweki. Nikamwambia mimi nakwambia naenda. Siwezi nikapoteza gharama zangu na muda wangu nisigraduate, haiwezekani. Mungu kama aliruhusu nisome nisigraduate, haiwezekani. Kwa hiyo nikawa na imani hiyo. Nashukuru Mungu, siku ya Alhamisi nikawa nimetoka. Sasa wakati nimetoka kwa mdhama, nakawa amebaki yule mzee ambaye tulikuwa tumekamatwa naye, ikabidi mimi mwenyewe sasa nitafute mazingira ya kumtoa. Akawa ametoka Ijumaa, nikaondoka. Sikumwambia mtu yeyote, hata yule alikuwa amenidhamini, maana waliniambia Jumatatu saa 2 niripoti pale kituo cha polisi kwa ajili ya aidha kunipeleka wapi mahakamani. Kwa hiyo sikumwambia mtu na nilijua ni muda mfupi. Ikabidi hiyo Ijumaa nikapanda gari nikaenda kulala Mwanza Nyegezi. Nikapanda gari hiyo Jumamosi asubuhi kwenda Arusha. Nikafika Arusha usiku. Wakati huo Jumapili yake saa 3 ibada inaanza ya mahafali. Tulikuwa watu wengi sana, watumishi wa Mungu, maaskofu na wachungaji zaidi ya 1000 tulio graduate mwaka huo. Kwa hiyo tukafika tukaendelea na nani. Wakati huo nawaza, nimeambiwa saa 2 niwe nilipoti kituo cha polisi wilayani, na Arusha ni mbali. Tuliondoka saa 12 kasoro jioni ya Jumapili. Nakumbuka niliongea na driver nikasema, hivi driver, tukiondoka saa hivi tunaweza tukafika saa ngapi Biharamulo? Akaniambia nikaona haiwezekani kumbe. Pamoja na yani sijui kama nitaweza kufanikiwa hiyo saa 2. Lakini nikajitia moyo kwamba Mungu, wewe uliyeniruhusu kuja, naomba simama, kwa sababu isije kaonekana sijaja, uongo wa shetani ukawa mkubwa zaidi. Wakasema ni mtoro. Nikawa nasikia mazungumzo driver anasema, kwa sababu tulikuwa tumecall basi. Akawa ananiambia, anasema tutakuwa na kituo Singida, tupumzike. Mimi nilikuwa na maombi. Nikawa nasema Mungu, tukipanda gari naomba tusipumzike mahali popote, kwa sababu nilikuwa naangalia tukipumzika tu njiani nitafeli. Jumatatu sita ripoti Biharamulo, na nilikuwa sija.
Mlipomaliza tu graduation mkaanza safari.
Tulipomaliza tu graduation ile saa 12 kasoro hivi. Kwenye saa 12 niseme tu ndio maana tulimaliza kwenye saa 10 humo. Sasa ile kupiga picha tukawa tunasubiri tuchukue vyeti, tulipewa vyeti vya yale masomo sasa. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri kusaini, si kufanyaje, ikavuta mpaka kwenye saa 12. Tukapanda hiyo saa 12 gari. Kwa hiyo nikawa naomba Mungu tusisimame popote tukianza. Nashukuru Mungu tukaenda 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 pale Singida ambapo walikuwa wanasema kwamba tutapata kituo tupate kupumzika na kula. Nikashangaa wala driver hakukumbuka wala yeyote hakukumbuka. Nikaja kushitukia tuko Sinde. Pale Sinde kuna mtumishi mmoja wa Mungu, Tinde ya. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anashukia pale. Kwa ndio wakati wanasema Tinde Tinde, tukashtuka sasa kwa sababu tuna uchovu na nini, tulikuwa watu tumelala. Ndio nikamwambia tumefika Tinde Kahama. Aise kumbe tunakaribia. Ilikuwa sijui saa ngapi, sikumbuki vizuri. Lakini ninachokumbuka tulifika Ushirombo saa 11 asubuhi. Kwa gari lilienda bila kupumzika popote mpaka tunafika kituo pale Ushirombo. Bado namuomba Mungu, nasema tulipofika hiyo saa 11 nikasema Mungu asante. Sasa nikaa naomba Mungu nisaidie nipate gari ikiwezekana la moja kwa moja mpaka Biharamulo. Shetani hakosi vita, bado napanga mashambulizi. Tukafanikiwa kupata kinoa pale, yani kihaisi pale Ushirombo mpaka Lunzewe. Kile kigari kile kinaishia Lunzewe.
Hiyo basi yenyewe iliishia.
Lenyewe lishia Ushirombo. Tuliposhuka tu pale kilikuwa ndio kituo cha kutawanyikia. Kwa wakatawanyika watumishi wenzangu, wengine wakawa wanabaki pale, wengine maeneo mengine.
Lakini haukwenda nalo mara ya kwanza kwa sababu wewe
Mara ya kwanza nililipa tu gharama, zilienda hivyo hivyo.
Kwa sababu sasa ilikuwa ni dharura, nikakamatwa, sikuungana na wenzangu. Nilikuja kuenda peke yangu kule kwenye graduation. Kwa hiyo tukafika Runzewe, lile gari likatuacha pale, kile kigari kidogo kingine ambacho tulikuwa tumepanda Ushirombo. Tukapanda kigari kingine. Nikamsisitiza driver kwamba driver, tuna dharura na dharura, anatamani kufika mapema sana Biharamulo. Akasema tunawahi. Mtumishi wa Mungu, tulichelewa pale, mara namsubiri sio akina nani, mara wananipigia simu wanakuja, tulikaa jua likachomoza tuko pale. Naiona saa 1 tuko pale. Kwenye saa 1 na kitu hivi ndio tukaondoka. Kwenye kuelekea saa 2 kasoro tukaondoka. Kufika Nyakanazi saa 2 ishagonga muda mrefu. Sasa nikaa nawaza itakuwaje. Ikawa imegonga saa 2. Sasa nikaomba, na ile gari nalo lilikuwa natuacha Nyakanazi. Nikaomba Mungu, naomba nisaidie, nisaidie Mungu, usinifedheshe, nisifedheke wala shetani asipate nafasi. Tunafika tu Nyakanazi tukapata taxi. Wale tuliokuwepo kwenye ile gari asilimia kubwa kama watu watatu hivi walikuwa na wenyewe wanaenda Biharamulo, na wengine tukapata kama wawili pale. Kwa tukakajaza kale ka taxi. Tukaenda, nikamuuliza driver kwamba hivi kutoka hapa mpaka Biharamulo panaweza pakawa kama muda gani? Akaniambia kama dakika 40 hivi. Nikamwambia sasa tuna dharura sana pale nani, tunaomba ujitahidi sana tutembee. Alijitahidi, lakini kana nakuta ni kama yani naona kabisa na hesabu dakika zinaisha mapema kabisa, tuko mbali. Nikasema Mungu, naomba simama, naomba nifike na asijue mtu yeyote kwamba sikuwepo, ili nisije nikawapa shida wale ambao walikuwa wamenidhamini, na nisije nikampa shetani nafasi ya kufanya vita tena na mimi. Nashukuru Mungu ni mwaminifu. Gari ilifika saa 2 na kitu kuelekea saa 3. Nimefika stendi pale Biharamulo, nikachukua bodaboda haraka haraka, nikapanda bodaboda mpaka kituoni. Cha ajabu, nafika kituoni nashangaa maaskari wako pale paredi, wanaendelea na paredi. Nikakaa, kumbuka hapo moyo ulikuwa unadunda na jasho, nilikuwa na jasho na hofu kwamba itakuwaje. Nikashangaa wako pale wanaendelea mambo yao hapo. Nikatulia, nikapumzika, nikamkuta na mzee, yeye alikuwa ameenda jana yake, alitangulia jana yake. Nikamkuta, maana kuna muda nilipiga simu, uko wapi? Wakana nipiga simu, uko wapi? Kaambia jamani, nakaribia kufika. Nikafika, nikatulia jasho, nikapata utulivu. Ndipo wakatawanyika pale gwaride na kuingia maofisini. Tukawa tunaenda, hakuna aliyejua kwamba sikuwepo. Ikumbuke huduma yetu tulikuwa tuko kwenye mchakato wa kusajili. Kwa wakati huo tulikuwa chini ya kimvuli cha huduma fulani. Wakati napita kwenye vita, kulikuwa na vita, maneno ya watumishi wenzangu na watu wengine kwamba hilo kanisa kwanza halijasajiliwa hivi na vile hivi na vile, japo nilikuwa na vielelezo vyote vya kimvuli cha ile huduma. Na Mungu akawa amesaidia pia, akasema hajasoma na kadhalika. Bahati nzuri Mungu akawa amesaidia. Siku ile nimetoka graduation, nikawa nimepeleka sasa vielelezo, vitambulisho vyangu, vyeti vyangu vya masomo ya uchungaji na vielelezo vingine, nikawa nimepata nafasi nikachukua. Maana kumbuka mwanzoni nilichukuliwa tu dharura, kwa hiyo sikuwa na cheti cha usajili na vielelezo vingine. Kwa hiyo nikawa nimejiandaa, wakaniletea, nikapeleka. Nikamwambia yule aliyekuwa anasimamia kesi yetu, kwa sababu aliniambia kwamba tunataka hivyo vielelezo, nikampelekea cheti cha kumaliza masomo ya uchungaji pamoja na vielelezo vingine. Alishangaa sana. Nikamwambia, akasema wewe si ulisema kwamba unasoma? Maana katika mahojiano vile alikuja akapata kwamba akawa amepata kwamba maana yake alijua kwamba sina vile vielelezo. Sasa kashangaa ninampa, akashangaa imekuwaje? Nikamwambia afisa, wakati kesi inaendelea mimi nilikuwa tayari niko kwenye maandalizi ya safari ya kwenda Arusha. Huwezi kuamini kwamba Tangu tu nilipotoka hiyo Ijumaa hapa, sikuenda nyumbani. Niliagiza begi, tukakutana njiani pale Kabindi, nikakutana na begi pale, nikaunga kwenda Arusha. Kwa hiyo nimemaliza masomo yangu na vielelezo vingine hivi hapa. Alishangaa sana. Basi cha kushangaza ni kwamba nilishangaa wale maafisa wananiita kunioji, wananiuliza, wananipeleleza, lakini wananiambia basi nenda. Naenda, narudi tena ndani. Kuna wakati mwingine tena wataniita, saa nyingine wananiita tu haongei chochote, wananirudisha ndani. Mwisho wa wakati nikashangaa tu wakaniita, ndio ile wakanipa
Wanakurudisha ndani selo ile siku ambayo umerudi tena kuripoti.
ndani. Yani siku za nyuma nimerudi kidogo, siku za nyuma. Siku ile yenyewe baada ya kufika tu pale, tukawa tunasubiri sasa kwamba watatuambia cha kufanya ni nini, kwa sababu mwanzoni walisema kwamba tutaenda mahakamani, kwamba siku hiyo ndio siku ya kutupeleka mahakamani. Sasa tukafika pia pale, muda ukawa unaenda tu, ikabidi mimi nifuatilie kwamba jamani, sijui kitu gani kinaendelea, tulishafika. Wakasema subiri. Kwa hiyo tukaendelea tu kukaa pale, tukawa tunasubiri muda unaenda, subiri muda unaenda, subiri muda unaenda. Mwisho wa siku tukaitwa, nikaambiwa kwamba rudi, mtaitwa tena. Mimi Mungu alikuwa amesema na mimi moyoni, nilisikia amani kabisa kwamba kesi yenu imeishia hapa. Tukawa tuna yule aliyekuwa rafiki yangu mmoja ambaye alikuwa ni engineer anafanya kazi pale halmashauri na ni mtu wa Mbeya, tukawa naye. Lakini pia kwa nikawa namuuliza yule aliyekuwa anasimamia kesi yetu kwamba sasa umesema, maana niambia kwamba nenda ila siku ya Ijumaa uje saa 2 na usije bila kukupigia simu, tuwasiliane kwanza ndipo waanze safari ya kuja. Nikamuuliza kwamba huku kesi ofisi ni saa 2 na kesi huwa ni saa 2, nasema tuje. Sasa nikiondoka kule saa 2 itakuwaje? Akasema wewe fuata ninachokwambia na usije huku bila kuwasiliana. Mimi nikaendelea kupata confirmation, yani uhakika moyoni mwangu kwamba Mungu amehusika juu ya jambo hili. Kwa akasema kwamba nenda. Ilipofika Ijumaa mimi nikapiga simu, akasema usije mpaka siku tutakapo kutaka kuja. Nikaendelea kumshukuru Mungu. Nikawa nimetoka hivyo Biharamulo kituo cha polisi. Nikaendelea na huduma kwa sababu sikuacha wala sikujaribu kuteteleka hata kidogo. Na wala vita haikukoma. Wakati pia mimi niko ndani, nikashangaa napata taarifa pia kwamba kile kikosi cha wale mabinti ambao walikuwa wanashambuliwa kilikuwa ni hatari, yani ilikuwa yani ile nguvu imekuja kwa upya tu tena. Ikawa imekuja kwa upya tena. Sasa nasikia kwenye ushuhuda walivyoniambia kwamba wale waliohusika kwa namna moja ama nyingine mimi kukamatwa, nasikia wale watu wali kwa sababu ilikuwa ni eneo karibu na shule, kuna baadhi ya walimu ambao walikuwa wanahusika, walianza kufuatilia kwamba sasa watoto wote watoke kwa mchungaji, watoke. Sasa walipokuwa wanafuatilia wakasema hivi, nyinyi wanadamu, hivi nyinyi sisi mashetani tumepigana tumeshindwa, nyinyi mtaweza? Tunawatumikisha nyinyi pasipo kujua. Mtafanya vita na yule mwenye haki. Sisi ukiona sisi mashetani tumedhihirika hivi, ujue vita ni ngumu kwetu, tumeshindwa. Itakuwa nyinyi tunawatumia pasipo nyinyi kujijua. Ila tunawahakikishia yule mtumishi wa Mungu yule, kama sisi tumeshindwa, tunawahakikishia atatoka, lakini mmetafuta kuaibika. Kitu kama hicho. Wakawa wanashangaa, akasema haya, nyinyi mnasema, kwa sababu baadhi yao si wameokoka wanasali. Wakasema haya, mlisema kwamba nyinyi mnaweza kututoa, haya tutoe sasa. Nyinyi sasa si mna yule mwenye haki? Maana hawezi kusema Yesu. Nyinyi mlisema mna yule mwenye haki, haya tutoe sasa. Tumewatumia pasipo nyinyi kujijua. Wao wakabaki tu wanawakwepa, wanakimbia, wanawakwepa, wanakimbia. Kuna mmoja hapo ambaye palitokea na uharibifu pia.
Kuna walienda nyumba moja wakaleta na uharibifu, wakasema haya tuombeeni sasa. Hey, kwa sababu nyinyi mnadhani yule mwenye haki kwamba eti hana Mungu, nyinyi ndio mna Mungu, hamjui tu kwamba sisi kitu gani kinachoendelea, ila sisi mashetani tunaelewa, ila tunawaonea huruma ambao umeanza kupigana naye. Nyinyi mnafikiri mnapigana na yule mwenye na yule mtumishi wa yule mwenye haki, lakini mnapigana na mwenye haki mwenyewe, mnatafuta kuaibika. Kwa hiyo ikawa hivyo, mimi nikaendelea baadaye, tukaendelea na maandalizi ya mkutano. Alikuwa anakuja askofu wetu akafanya mkutano, na siku naomba kibali cha mkutano, nikaenda tena pale pale kituo cha polisi wilayani, maana niliambiwa nikaombe kibali wilayani. Nikaenda nikaomba kibali, na nashukuru siku hiyo wakasema kwamba we nenda ukafanye, wala hawakuniandikia kibali chochote, wakaniambia tu tutampigia mkuu wa kituo cha polisi pale Nemba kumpa taarifa kwamba awape ushirikiano. Mkutano uliendelea, huduma ikaenda. Kwa hiyo vita yangu ikawa ni kubwa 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 sana. Baada ya vita kuonekana kupungua, Mungu alianza kujidhihirisha kufanya mambo kadhaa. Nakumbuka wakati tunaomba sasa, yako mambo ambayo Mungu alikuwa anasema na sisi, ikiwemo kuna mwanamke mmoja ambaye ni madam mwalimu wa shule ya msingi, alikuwa ana miaka 6 kwenye ndoa bila kupata mtoto. Sasa siku ile Mungu akawa ametusemesha kwenye maombi siku moja kwamba nimekusudia kumfungua na mwaka huu 2021 hautapita hajapakata mtoto. Kwa hiyo tukaamini na tukaendelea kumwombea. Hatimaye kweli ilipita miezi kadhaa ya mwanzoni, baadhi ya watu waliosikia kwamba Mungu amesema wakaanza kusema ni muongo, Mungu gani, mbona bado hatuoni dalili za mimba? Lakini Mungu ni mwaminifu, akisema ndio ni amesema ndio. Baada ya miezi kadhaa akawa amepata ujauzito yule mama, na alikuwa ni muda mrefu anadhihakiwa, watu wanambeza na kumdhihaki kwamba wewe umeshikilia tu Mungu, Mungu, kama kweli Mungu anaweza kufungua, kwa nini asikufungue? Unakataa kutumia dawa zetu. Na hapo mwanzoni alikuwa ametumia, kuna ushuhuda ambao upo kwenye channel yetu ya Uzima na Ushindi. Mtu akitaka kujua zaidi anaweza kafuatilia kwenye hiyo channel, anaitwa Madam Anita. Anaelezea namna alivyopita katika kipindi chote cha kutokupata mtoto na namna alivyopita kwa watumishi wengi. Ziko changamoto nyingi amezieleza kwenye ule ushuhuda wake. Lakini wakati na majira ya Mungu yalipotimia, alipata ujauzito na mnamo mwezi wa 12 akajifungua mtoto wa kiume anaitwa Samueli Isaya. Na hivi ninavyoshuhudia ana mimba ya pili ambayo ninaamini mwezi wa 10 hauwezi kupita atakuwa amejifungua. Kwa kutokea wakati amefunguliwa ameendelea hivi, na sio mmoja, wengi ambao Mungu alikuwa amewafungua. Lakini haikutosha. Yuko mama mmoja ambaye alikuwa HIV positive na alikuwa amejisajili kutumia ARVs, na alikuwa anachukua kwenye kituo kimoja hapo, kituo cha kata jirani kinaitwa Nyabusozi, kituo cha afya. Alikuwa ni mmoja wa wateja pale waliopimwa na kuonekana wana maambukizi, na akawa amejisajili kutumia kuendelea na kliniki na kutumia zile ARVs. Amedumu kwa tatizo hilo kwa muda wa miaka 7. Ni shahidi hata hivi ninavyoongea, wengi ni mashahidi wanaomfahamu hali aliyokuwa nayo, afya aliyokuwa nayo, udhaifu aliyokuwa nao, na wengi walijua ameambukizwa ni HIV positive. Lakini siku moja akasikia sauti anavyoshuhudia yeye, na yeye ushuhuda wake huko kwenye akaunti yetu ya YouTube, anashuhudia namna Mungu alivyosema naye na kumleta kanisani, wakati alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanazihaki na kubeza sana huduma kanisa letu. Sasa Mungu alifanya mfululizo kumsemesha na akajikuta ghafla hamu imekuja ya kunishirikisha mimi. Nakumbuka alituma kipindi hicho tulikuwa na maandalizi ya harusi ya kijana wetu mmoja wapo pale kanisani. Sasa alituma wajumbe waje waniite ili nikamwombee. Mimi nikawa nina dharura, siku kadhaa nikawa sijaenda.
Hatimaye akaamua kuja kanisani. Na haikutosha, alikuwa ni mtu ambaye pia alikuwa na uhitaji wa mtoto. Kwa hiyo alikuwa ametumia gharama nyingi sana kutafuta mtoto, lakini wakati huo huo alikuwa ni mgonjwa wa HIV positive. Lakini Mungu siku moja akasema, nitaponya magonjwa yaliyoshindikana kwa wanadamu. Hivi ninavyosema ni vitu vyenye ushahidi. Wakati tuko kwenye maombi siku moja, Mungu akaongea kwa sauti. Akasema, nimekusudia kutenda mambo makubwa kupitia hii madhabahu, na nimekusudia kuponya magonjwa ambayo hayawezekani kwa wanadamu, ila kwangu mimi yatawezekana. Akasema nitakifanya kituo hiki kuwa rufaa. Wengi wa waliohangaika na kusumbuka kwa waganga wa kienyeji na mahospitali nitawaponya. Kwa aliposema vile na akaja yule mwanamke, tukawa tunaelewa sisi kwamba Mungu analitimiza neno lake. Nakumbuka ilikuwa ni mara ya kwanza kushirikishwa mgonjwa wa namna hiyo. Nakumbuka kuna maneno nilisema ambayo nilisikia ndani yangu kumsemesha aliponiambia kwamba pamoja na kuja kuokoka na mambo mengine alinishirikisha, akaondoka. Lakini siku nyingine tena akasema Mungu amesema na yeye kwamba ameniambia vitu vingine, lakini kuna tatizo ambalo hajaniambia na ameambiwa aniambie. Kwa akawa amekuja akaniambia, mchungaji, nina shida. Baada ya ibada akanieleza, nikashangaa, lakini ndani ya moyo wangu nikasikia kwamba ni Mungu amekusudia kutenda muujiza na kuwa ushuhuda wa uwepo wake katika madhabahu yake. Kwa hiyo nikawa nimemwambia, ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nikamwambia kwa ajili ya ushuhuda na watu wengine uje siku ya Jumapili nitaomba pamoja na wewe. Kwa hiyo akawa ameenda Jumapili, ila akapata shida sana, kukawa na mashambulizi sana kwamba asifike ibadani ili asije kaombewa. Lakini hata hivyo alikuja, akaja na nikaomba naye mbele ya kanisa, na nikamwambia kanisa kwamba Mungu akikusudia kutenda jambo na akisema neno lazima lithibitike. Nikamwombea mbele ya kanisa na nikasema kwamba atakuwa ni malimbuko ya Mungu kuponya udhaifu wa namna hii. Maana tangu nimeanza huduma nilikuwa sijawahi shirikishwa ugonjwa wa namna hiyo, lakini niliweka imani kwamba Mungu anaweza, hakuna isiyowezekana kwake. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji unayenisikiliza, hivi ninavyoongea yupo na anaendelea kuabudu kanisani kwetu hivi sasa, ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti wa kwaya na ni mwimbaji na huduma zingine. Kwa hiyo ni mzima, maana Mungu nilipomwombea Mungu akamsemesha kwamba tangu wakati huo asitumie tena ARVs wala asiwe na shaka amefunguliwa. Hakutaka kukimbia moja kwa moja kwenda kupima, lakini walianza kumfuatilia wale madaktari ambao walikuwa wanamhudumia, wakawa wanatuma taarifa, mbona hatuoni? Kwa sababu alishuhudia kwamba ukweli kati ya watu ambao wana upendo na wanafuatiliana kwa ukaribu na kujaliana sana ni wale watu ambao wana maambukizi ya HIV. Wanawakea sana, kwa maana ya kwamba wanawajali sana sana kiasi kwamba hawezi akakosa siku moja kliniki na wasimfuatilie. Sasa yeye baada Mungu kumtendea muujiza huo akaacha kwenda kliniki. Ilibidi waanze kufuatilia wale wenzake, lakini pia madaktari. Akawa anaambia kwamba jamani, mimi Mungu ameniponya, tangu sasa ameniponya. Wakawa na beza na kuziaki na kutukana kwamba wewe utakufa, umejiandaa tu tuje tule kande kule kwetu nyumbani na mahali pengine wanapendea kusema msemo huu. Akawa anasema kwamba wewe unataka tu tuje tutoe rambi rambi. Akasema nimemsikia Mungu na ameniponya na nina imani, kwa sababu alinisemesha kwamba nikienda katika madhabahu na kuombewa Mungu atanifungua na nitaponywa. Kwa hiyo akawa anaendelea ni mzima. Na kuna wakati mwingine kukawa kuna mashambulizi ya homa za kawaida kwa lengo la vitisho, maana shetani lazima angefanya vita tu. Lakini Mungu akamsemesha kwamba sasa hata dawa ya kawaida kidonge, kwa maana ya Panadol, dawa yoyote ya hospitali usitumie, kwa sababu wakati utakapoendelea kutumia hizo dawa wako watu hawataamini, watadhani bado unaendelea kutumia zile dawa za ARV. Kwa hiyo Mungu akamkataza kutumia dawa.
Akamwambia, mimi nitakuponya, kama nimeweza kukuponya udhaifu huu na ugonjwa huu, siwezi kushindwa kukuponya malaria na magonjwa mengine. Kwa mpaka wakati huu nikiwa nashuhudia, yeye ni shahidi wa hivi ninavyosema.
Promover TV wakishirikiana na huduma ya mchungaji Amiel Katekela wanakuletea ziara ya Katekela Ughaibuni 2024 na 2025. Hii ni ziara ya Injili katika mataifa ya nje ikiwemo USA, Canada na Australia. Ziara hii ni kuanzia mwisho wa mwaka 2024 mpaka mwanzoni mwa mwaka 2025, ambapo mchungaji atatembelea mataifa hayo kwa ajili ya kuhubiri, kufanya maombezi na kukutana na mtu mmoja mmoja. Walengwa ni watu wote wenye kiu ya Injili ya kweli ya uamsho. Kwa makanisa ya majimbo ya USA na mataifa mengine tajwa, ikiwa unahitaji kuhudumiwa kupitia ziara hii, tafadhali toa taarifa sasa katika mawasiliano yetu. Watu wote mnakaribishwa kutoa sadaka zenu ili kuwezesha ziara hii, kwani zaidi ya US$3,000 bado zinahitajika kwa ajili ya safari. Tuma sadaka yako kwenda namba hii ya M-Pesa Tanzania. Anza na alama ya jumlisha 255 76 66 37 238. Jina litakuja Eric Mwesiga Audax. Kwa taarifa zaidi tupigie na endelea kufuatilia Promover TV. Ubarikiwe sana.
Ninamtaja Roho Mtakatifu hapa. Ninaliita jina la Yesu hapa. Ninaiachilia nguvu ya uzima.
Promover TV, a home of testimonies.